Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Nathan Mushi, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Huyu ni binti yangu, nilimzaa akiwa na uvimbe kwenye mkono. Ule uvimbe ulikuwa unakuwa kila siku. Nimeenda hospitali nyingi, wananiambia ile shida haiwezi kutoka, maana amezaliwa nayo, nikiitoa itakuwa kubwa zaidi. Mwaka jana amehitimu elimu ya darasa la 7. Nikaenda hospitali moja kule Njiro, wakaniambia dada, hii shida amezaliwa nayo, tunatakiwa tupate specialist kutoka Kenya ndo anaweza akatuambia hii shida ni nini. Kule nikaambiwa ili daktari aje nitafute 600,000, hiyo ni nauli tu, alafu atakuja kunipa gharama za matibabu. Nikasema hii ni ngumu, lakini nikawa najipa moyo, hela inatafutwa lakini mtoto ni ngumu kuipata. Mjomba wake akamchukua akaenda Singida. Mjomba wake akaniambia naomba uje tumpeleke hospitali huku Singida. Nilivyoenda nikaenda kwa madaktari kule, kuna hospitali moja inaitwa Makiungu. Nikakuta madaktari wakaniambia hii ni shida ndogo mno. Nakumbuka nilienda siku ya Alhamisi nikafanya vipimo vyote, ultrasound, x-ray, maabara, wakaniambia hii inatoka. Nikalazwa siku ile ile Ijumaa, mtoto wangu akafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mungu aliingia theater, alitoka akiwa salama na sikusikia akilia maumivu. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Pia namshukuru Mungu amemaliza elimu yake ya msingi, amefaulu. Naomba Mungu anaenda sekondari, nimemtafutia bodi. Najua kule kuna shida, majaribu, vikwazo vingi. Naomba Mungu akamfiche kwenye mbawa zake, akaendelee kumfanya kichwa, asikutane na adui yoyote. Naishukuru.